Huzuni imetanda katika hospitali ya kimisheni ya Sacred Heart Dagoreti ambapo familia zilimiminika leo asubuhi kutambua miili ya wapendwa wao waliofariki katika mkasa wa kuporomoka kwa jengo la shule ya Precious Talents Academy katika mtaa huu na kusababisha vifo vya watoto saba.
Miongoni mwa wazazi walioathiriwa na mkasa huo ni David Njeru aliyempoteza mtoto wake wa kwanza Germine City Njeru, aliyemsimulia mwanahabari wetu Victor Kiprop kuhusu kisa hicho cha kuhuzunisha.
My name is Reverend David Njeru. I'm a parent at Precious Talent School. And this morning, as usual, my children just wake up in the morning and to prepare themselves to go to school. And I had a very early engagement in the morning, about 5. I left at 5:30. About 7, I received a call that there's a class has collapsed. And immediately, because I was very far, I called my wife. Then I asked her to just go and check our children.
Kufika sasa kwa shule kumechanganyikana, I don't know. Nikajaribu kuangalia, nikaambiwa wengine wamepelekwa Kenyatta, wapi wapi. So nikajaribu kuulizia, nobody is telling me what's going on. Wale watoto wenye walitoka ndani ndio wananiambia ya kwamba yeye Germine City hakuwa ameumia, ati yeye ametoka ako safe, lakini tumemsukuma hivi nje, akitoka akazimia, unaona, akafunga tu macho. So vile wameniambia, nikajaribu kuja hapa kuangalia, tukasuiwa kidogo hapa, tukaambiwa wengine wamepelekwa Kenyatta.
By the time I arrived at Kenyatta, I received a call, and she was in this particular hospital where we are right now. And the person who called me actually used her phone, but she did not disclose her name. But she just said, "You just come quickly, come quickly." And I said, "No, you know, I'm the dad. Tell me what has happened." And then the third news was broken that our precious daughter is no more.
But yeye hakupata any injury, inaonekana alisuka. So venye alisuka ni kama hiyo tu ndio alisuka akaenda. So kungekuwa tu na mtu at least, mimi ndio najiuliza hivyo, if there was someone angemsaidia maybe at that time, but it was like that.
She just turned 14 years, she from August 10th. So, and she was very, very jovial, very performing, and actually she was aspiring to be a medical doctor.
She was a genius.
And in that particular school, actually, she was the top. She was index number 1.
Mpaka saa hizi venye tulikuwa tunawaangalia, tunangojea wafanye class 8, yeye target yake ilikuwa 433 na alikuwa ametuahidi, anatuambia, "Mama, I'll make you proud." Hata tulikuwa tunajua tutamuona kwa gazeti. So it is a very, I don't know, I can't say. But pray for us, maybe God has a reason.